Uwanja wa michezo wa Dodoma utagharimu takriban kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 352 na unatekelezwa kwa muda wa miezi 24. Ujenzi utatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Limonta S Spa au kwa Kiingereza SPA, lakini wenyewe wanasema Spa, kutoka nchini Italia. Na mimi ningependa niwaambie hawa ndugu zetu wa Limonta Spa, mji wa Dodoma eneo la Dodoma lina uhusiano mkubwa sana na Italia. Na miongoni mwa majengo yaliyojengwa na wakandarasi, yaliyosanifiwa na Waitalia na kujengwa na wakandarasi wa Italia ni kanisa kuu la Wakatoliki hapa Dodoma. Kuna mtu anawatafsiria? Wanawatafsiria wenyeji wako hao. Translate, interpret for them. Lakini uhusiano mkubwa kabisa wa Dodoma na Italia ni hao wamisionari. Kwanza wamisionari wa Consolata kutoka Torino, wamisionari wa Consolata kutoka Torino ambao mimi walinifundisha Tosamaganga, akina Father Shola, akina Father Osola, kuleta zao la zabibu ambalo lilianza kulimwa Bihawana na ambalo sasa limeufanya mkoa wa Dodoma kuwa ndio mmoja wa maeneo ya wazalishaji wakubwa wa zabibu duniani. Na tofauti na nchi zote duniani, ni Dodoma peke yake zabibu zinavunwa mara mbili kwa mwaka. Dodoma peke yake zinavunwa mara mbili kwa mwaka. Kwa zile mbegu za zabibu walizoleta wamisionari wale wa Kiitalia, wa Consolata wale na baadaye wa Kapuchini, ndio leo imeufanya mkoa wa Dodoma kuwa mkoa maarufu. Kwa hiyo nawaomba kampuni ya Limonta Spa, mjue mmekuja kwa watangulizi wenu waliotoka Torino na Milano kuja kuleta Ukatoliki hapa, kuleta elimu kule shule ya Bihawana. Mimi sisemi mwende muikarabati, lakini mjue babu zenu walikuja kwa kuipenda nchi hii. Vivyo hivyo msiwaangushe babu zenu ambao wanalala katika viwanja vya kanisa kuu la Wakatoliki la Dodoma. Kwa uhusiano wenu nyinyi kuja hapa, mnaweza kuwa mmedhani mmeshinda tenda, lakini Mungu amewapa deni kwa wale ndugu zenu waliotangulia kuja Dodoma, na nyinyi mfanye hivyo hivyo. Wao walijenga kanisa zuri lenye mnara mrefu, Dodoma nzima unaliona, na nyinyi jengeni uwanja mzuri ambao Tanzania na Dodoma itakuwa na fahari nayo. Sijawauliza mnatoka wapi, lakini mimi walimu wangu walitoka Torino. Lakini pia baada ya kukamilisha taratibu zote, wizara imesaini mkataba na mshauri elekezi wa mradi, yani kampuni ya Dar Al-Handasah Consultants ya nchini Lebanoni. Na wale wasomaji wa Biblia mnajua nchi ambayo inazungumzwa kwa imeandikwa kwenye Biblia ni nchi nzuri sana, ni nchi ya Lebanoni. Kwa na hakika kabisa hii kampuni ya Al-Handasa itahakikisha uwanja kule na uwanja huu unajengwa ili uwe na ule ule uzuri wa Lebanon unaoimbwa katika Biblia.
Umuhimu wa uwanja huu ambao utajengwa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwanja huu utakwenda kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 310 fedha za Watanzania, ambao utakwenda kujenga uwanja mkubwa wa kisasa ambao utakuwa una uwezo wa kuwakalisha watu 32,000 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii itakuwa ni kati ya vivutio vikubwa vya utalii hapa Dodoma, lakini vile vile tunaamini kupitia uwanja huu tutasaidia sana kukuza uchumi wa wananchi wa Dodoma, shughuli za uchumi zitaongezeka. Wananchi wa kata Nzuguni ambao mpo karibu hapa, ambao ndo hasa mnaguswa moja kwa moja, naamini kabisa uwanja huu utaleta matokeo chanya katika kukuza shughuli zetu za kiuchumi. Lakini pia tunafahamu kwamba uwanja huu utasaidia sana kuvutia uwekezaji, itakuwa ni kivutio kikubwa cha watu kuja kufanya uwekezaji mkubwa na manufaa kwa nchi yetu itakuwa ni kubwa sana kupitia uwanja huu. Lakini pia ajira zitapatikana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na mimi niwaombe sana wakandarasi, mkianza Anzeni na walio karibu hapa, wananchi wa Nzuguni hapa, vijana wako hapa, wakina mama wako hapa, wakina baba wako hapa, waanze kuwa sehemu ya kwanza ya ajira katika uwanja wetu huu.
Moja ya kipaumbele ni Dodoma kuwa mkoa wa utalii. Kipaumbele cha pili, tuna vipaumbele vitano katika kufanya Dodoma kuwa mkoa wa utalii. Mojawapo ni utalii wa michezo. Katika utalii wa michezo, mojawapo ni huu utalii wa mpira wa miguu na michezo mingine. Kwa hiyo tulikuwa tukitengeneza ile mpango mkakati wa utalii, tulikuwa tunaandika kuwepo kwa uwanja ambao bado hatujauona kwa macho, lakini tukawa tunaishi kwa imani kwa uwanja huu utatokea. Kwa hiyo utasaidia kuleta watu wengi kuja kucheza, na sisi tujipange kufanya utalii wa michezo uwe na tija kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.